Mtu kuleta takbira huwa anashikwa kama na haya, hata kutembea peke yake akileta takbira pia ana haya, yani aonekane anatembea yeye mwenyewe binafsi, Allahu akbar, Allahu akbar, yani anaona haya ya shekhe, kwema hapo zipo, lakini au watu wataona ucha Mungu umepanda mpaka auleta nje. Hapana, huu ndio mfumo unaotakiwa utumie ndugu yangu katika imani. Abu Huraira na masahaba wengine walikuwa katika hizi siku za kumkumbuka Allah na kumtaja Allah, wanaingia kwenye masoko kudhihirisha Uislamu, wanaleta takbira shekhe, Allahu akbar, Allahu akbar. Haya, wewe waweza? Waweza wewe ndugu yangu katika imani? Laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli, hakuna imani ya kutamani wala kujipamba na mavazi ya kiimani. Shekhe, unajikanzu kubwa, kofia kubwa, ukaonekana ndo una imani. Hakuna hiyo imani. Walakinna al-iman, imani ya sawasawa, ma waqara fil qalbi, ile ambayo imekaa kwenye moyo wako, wasaddaqahu al-amal, kisha hivi vitendo vyako vikaisadikisha imani. Wewe unadai una imani, matendo yako pua kabisa. Imani gani uko nayo? Sasa masahaba walikuwa na uwezo wa kutembea kwenye masoko wakimtukuza Allah jalla fi ula katika haya masiku ambayo ni bora. Mimi na wewe tunashindwa mpaka na wale ambao wanaingia kwenye nini, magari, wanaanza kulingania Yesu ni Bwana, mfuate Bwana utaokoka. Wewe ndugu yangu katika imani huna uwezo huo. Kama Qur'ani kuibeba hivi tu waziwazi, waona haya, utayasema hayo maneno shekh? Inna lillahi wa inna. Bali mpaka leo majina tunayaweka shortcut ili mtu asionekane kwamba yeye Muislamu. Umar, mtu anajiita Omi. Ah, Omi ni aje? Ah, poa. Yaani jina lako la Kiislamu la kudhihirisha Uislamu pia unaliweka. Rashid, mtu anamuita mwenzake Chidi. Oya Chidi ni aje? Chidi, hebu niambie, si upumbavu na ujinga huu? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wacha Mwenyezi Mungu aseme radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah yuko radhi na wale masahaba na masahaba wako radhi na Allah, lakini sisi mtihani mtupu kwenye masiku haya ambayo ni bora kumkumbuka na kumtaja na kumtukuza Allah jalla fi'ala, kila mmoja anaona haya kumtaja Allah jalla fi'ala.